Enveloped by love and disbelieving joy. This was not meant to happen. Certainly for Spain, this was not meant to happen. A match they entirely dominated, but which they lost. Russia came to their own competition in no form. Last year's Confederations Cup boded ill. That they got through the group was extraordinary. That they were able to survive this game.
Peter Drury huyu, yani mimi na yeye ni lugha tunatofautisha ule ubora. Yeye anapiga kimombo, mimi natembea ulimwengu wa Swahili. Lakini ukisikia commentator kama huyu, ukimsikia matangazo yake, kama wewe mtangazaji unayekuwa hasa, nakupa motisha kiasi gani?
Drury kwa miaka mingi nitasema kwamba ni mtangazaji wa haiba yake, ni mtangazaji ambaye ulimwengu wake.
Ako ulimwengu wake yule jamaa.
Unasikia maneno ambayo anasema kwamba for Spain it is the pain. This was not meant to happen. This is happening. Ukiwa pale ugani, una mashabiki wote wamenyanyuka. Kuna wale ambao wanafurahia ule utangazaji na kuna wale ambao wanafurahia kwamba Urusi inasonga mbele, lakini binafsi nitasema kwamba ni mtangazaji ambaye kwa kweli yuko dunia yake. Ulimguzia ukisema kwamba mechi ya fainali ilikuwa ya Roma, kati ya Roma na Barcelona, alifanya mambo kama haya.
Kati ya Roma na Barcelona, marudio.
Wanasema kwamba bahari shwari haitoi mwana maji stadi.
Akiwa live.
Drury.
Mungu arehemu nafsi yake.
Tafika
We kimaoni yako, unajua huyu pia ananikumbusha Jaco Yo Sylvester.
Ya, mzee mzima huyu.
Jaco Sylvester ni moja kati ya watangazaji waliokomaa katika ulimwengu wa kandanda, hasa mimi naweza nikasema duniani, pande wa Swahili.
Namtambua Peter huyu, Peter Drury vile vile Jaco Sylvester wakishirikiana na mzee mzima yule Ali Salim Manga. Fanya kazi ya ziada sana. Kiweza kuzungumzia Peter Drury wakiwa na Jim Beglin, na kwa kwamba sasa hapa wanakupatia tu ule utamu wa soka. Hata wanaweza kufanya upende soka hata ingawa uipendi, kwa sababu hata mpira ukiwa katikati mwa kiwanja pale Peter Drury anaweza kufanya ufikirie kwamba ni pale eneo la hatari kwenye kisanduku. Lakini hata hivyo ni mtangazaji mzuri.
Dero, nasikia wewe ndio producer wake.
Ningependa niwe producer yake, lakini Peter Drury unifurahisha sana.
Hatari kubwa.
Anafanya uone mpira. Wewe maybe utaki kuona mpira umekaa nyumbani, lakini ukimsikia utakimbia uone.
Akiwa live.
Anatangaza, ako dunia yake peke yake.
Ingawa unaweza uma nje usipate kila kitu.
anakuvutia.
Tuwaisi 1 2 3 hapa ndani ya NTV sasa, mikiki mikiki ikija baadeni. Ukiwa nyumbani unachukua simu yako unasema inapigwa mbele ya umma hii. Umati takriban 40,000 wanaangalia kitu ndani ya NTV sasa, mikiki mikiki namba inakuja hapo chini.
40,000.